Ndoa yangu makaburini. Mapenzi kitendawili. Sehemu ya tatu. Mtunzi Bonifasi Mking. Bariadi mkoani Simiyu. Kwa mawasiliano piga 0744703253. Ilipoishia. Akiwa anakimbia mara aliona mti mkubwa wa mbuyu, hivyo alikimbia kwenda kujikinga na mvua. Baada ya kufika alijibanza kama dakika moja akiwa kashika sime yake, mara alihisi kitu kikitiririka toka juu ya mti na alihisi shati lake likimwagikiwa na vitu vingine kabisa tofauti na mvua, hivyo ilimbidi ageuke na atazame juu. Baada ya kugeuka na kutazama juu, kiukweli hakuamini macho yake, kwani alishtuka mwili wa mtu aliyefariki kwa kuchinjwa muda sio mrefu na damu yake ikitiririka. Jofu alipatwa na hofu huku akirudi nyuma nyuma kisha kugeuka ili akimbie mara uso kwa uso na marehemu mama yake. Songa nayo. Jofu alihisi kama ndoto kwa maajabu ambayo yalikuwa yakimtokea ndani ya msitu ule. Baada ya kumwona marehemu mama yake mbele, alijikuta akishindwa kuendelea na kukimbia huku akisimama mbele ya uso wa marehemu mama yake akisubiri kilikuwa kikifuatia, lakini huku mvua ikiendelea kunyesha. Lakini pia Jofu hakujali mvua ilikuwa ikinyesha, kwani mwili wake wote ulijikuta ukitokwa na jasho huku akitetemeka kwa hofu kubwa, kwani ilikuwa ni maajabu makubwa mtu aliyemzika yeye mwenyewe ambaye ni mama yake. Leo hii anakutana naye live kweupe. Mdaa huo alikuwa na nguo nyeupe ambayo ilikuwa imefunika kichwani mwake na miguuni, hivyo hakuweza kuona miguu yake pamoja na nywele zake. Jofu, Jofu mwanangu, naona umehangaika kwa muda mrefu sana, hivyo nimeamua kuja kukusaidia, lakini kila kitu ulichokuwa umeshuhudia humu ndani ya msitu huu naomba iwe siri yako. Ilikuwa ni sauti ya marehemu mama yake na Jofu, huku akinyosha mkono wake wa kushoto na mara mzigo wa fito za Jofu ulitokea pembeni ya mkono wa kushoto zikiwa kama alivyokuwa amezipanga mwenyewe kila kitu. Mwanangu Jofu, una dakika 3 tu uwe umetoka humu ndani ya msitu, pita njia hii huku mkono wa kushoto. Hakikisha unapotoka ndani ya msitu huu usiangalie nyuma hata kidogo na usisikilize kitu mpaka pale unapotoka ndani ya msitu huu. Lakini pia kumbuka kila kitu ni siri yako mwenyewe. Haya, unaweza kwenda. Aliongea tena mama Jofu, kisha Jofu akibeba mzigo wake wa fito haraka haraka akianza kuzipiga hatua kuelekea kijijini. Basi Jofu alizipiga hatua ndani ya msitu ule huku dakika moja ikiteketea akiwa bado hajatoka ndani ya msitu ule. Kipindi anaendelea na safari yake, mara alisikia muungurumo wa trekta huku ikipiga honi kuashiria alikuwa barabarani, hivyo alikuwa akitakiwa kuipisha, lakini Jofu alikumbuka maneno ya mzimu ule wa mama ya kwamba hakutakiwa kugeuka nyuma hata kidogo, hivyo aliendelea tu na safari yake. Mara mungurumo ule wa trekta ulipokaribia, alipokuwa ulipotea tu ghafla na haukusikika tena masikioni mwake. Basi Jofu hakuishia hapo, aliendelea na safari yake hivyo hivyo huku akijikaza kiume ili aweze kuyashinda majaribu yale ambayo yalikuwa yakimkuta kwa wakati ule ndani ya msitu ule, na hatimaye alibakiwa na sekunde 20 ili aweze kuzimaliza dakika 3 alizokuwa amepewa. Hata hivyo, mdaa huo alikuwa amekiza kama hatua moja ili kutoka mle ndani ya msitu, lakini mara alisikia sauti ya mke wake Maua akiwa analia huku akiomba msaada. Sauti ile ilimfanya kijana Jofu ashituke kwanza, kwani kwake ilikuwa ni mtego mkubwa sana. Alijikuta akihema kwa nguvu na mapigo ya moyo yakimwenda mbio huku akizidi kuzipiga hatua kutoka ndani ya poli lile, na hatimaye dakika 3 ziliisha huku mguu mwingine ukiwa ushatoka ndani msitu ule na mguu mwingine ulikuwa hewani huku ukitarajia kukanyaga mahala salama. Lakini kitu ambacho kilikuwa kikimchanganya kijana Jofu ni ile sauti ya mke wake akiomba msaada huku akionekana kulia kwa maumivu makali. Hivyo Jofu alijikuta akishinda kuvumilia, hivyo aligeuza shingo yake ili aweze kushuhudia kama kweli yule alikuwa ni mke wake Maua au ni mtego tu, kwani alikuwa akimpenda sana Maua. Hivyo aligeuza shingo yake.